Kwa majina naitwa Jackline Atieno Njiri, niko na 45 years. Dadangu ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi, na vile alikuwa anafanya nilikuwa naona kama ni mzuri, hata mimi pia nianze. Sasa niko na 10 years, na vile alikuwa anafanya, yeye alikuwa anatengeneza na akaniweka sasa, nilikuwa namsaidia kuuza, na tile yenye imeshinda watu kutoa, ndiye alikuwa ananipea na najifundisha nayo. Saa mpaka nikajua kutoa tile. Akatoka, sijui alikuwa naenda huko Kapsoit kufanya nini, kutengeneza kala huko. Saa aliwacha hapa. Saa vile aliwacha hapa, nikaona kama makastoma wako wengi wenye walikuwa wanataka, nikaanza kuunda kala. Saa hii natengeneza kala yenyewe, kuna yenye tunaita soft, ni kama hii. Unaona kama hii, hizi ni soft. Alafu tuna hizi saa ni hizi saa ni akala original. Mtu anaweza kuja na design yake na anakupigia picha, anakuambia mimi nataka hii design fulani fulani. Sasa anakutumia kwa simu. Hiyo tunatengeneza. Tuseme tile kama ya Nissan. Tukitoa juu yake tunatengeneza kale. Ndani yake tunaweka, tuna vile tunakata mud flash wenye watu wa pikipiki wanaweka. Alafu unaona hiyo waya yake tunauzia wenye wanatengeneza jiko, wanatengeneza sanduku za shule. Ukiona hapo kwa hiyo rings, hiyo nini ya rim hapo, penye rim inaingianga hapo, hiyo kuna waya ingine inabaki hapo. Hiyo pia tunauza. Wanatengeneza nayo unga ya samaki, wanatengeneza nayo sera ya kuweka kuku. Tuko watu watatu wenye tunafanya nayo. Lakini wenye wananitengenezea kala, wenye wananiletea, niko nayo wengi, ni karibu watu watano. Kuanzia next year nitafungua branch nyingine, juu vile naona hapa ni kidogo. Saa ingine unaenda jua kali, unaenda kutafuta tile na unaenda unakosa tile. Saa ingine mtu anakupea tile, tile yenye anakupea na bei kali, ukikuja nayo hiyo tile haitoki, hiyo unaenda hasara. Wajua tile tunatwanga juu yake. Sasa unapata kama iko na waya waya mingi, haiwezi toka. Ukiweka tu hivi na kisu inagonga tu waya, inaharibu kisu. Saa ingine mtu anakuletea tile, unampigia bei, anakwambia kama tile unachukua na 50 bob ama 100, hii afadhali nimpelekee mtoto wangu aende acheze nayo ama ningoje nayo maandamano. Hii biashara itaki pesa mingi. Ukiwa na 500 hata 1000 ukienda mbele unaanza tu nayo. Nimefundisha naye mtoto wangu kuanzia nursery mpaka saa hii ako kwa college. Saa hiyo inanitia nguvu sana. Kuna wengine wamedharau hii kazi yetu. Juu unapata mama mwingine anakuja akiona msichana mwingine akitaka kununua, unasikia kama anasema hiyo kitu unaenda nayo wapi? Sasa mimi naambia wenye wanadharau hii kazi yetu, kazi ni kazi, wawache kudharau kazi. Kuna wenye wanatamani tu kazi na hawapati. Sasa ukipata kazi yenye unafanya, unafanya tu, usidharau kazi.